A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao huwateremkia wao utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na huwafunika wao rehma za Mwenyezi Mungu, wa hafathumul malaika, na huwazunguka wao malaika, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu huwataja mbele ya wale walioko mbele yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hiki chenye kupata hayo manne yaliyotajwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala atushushie usakina, utulivu, na vile vile atufunike kwa rehema zake, na malaika watuzunguke na atutaje mbele ya wale walioko mbele yake. Allahumma amin. Tunaendelea na Surat al-Anbiya, tuko katika tukio la Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, baada ya kuwa amechallenge watu wake kubatilika kustahiki kuabudiwa kwa masanamu. Challenge yake ni kwamba alichukua maamuzi ya kuvunja yale masanamu, akabakisha moja kubwa ambapo kwamba aliliwekea shoka na kuambia kwamba hili ndio la kuulizwa, haya mengine yamevunjwa na nani? Tumesema mantiki yake ni kuwapa kama aina fulani ya kushtuka, kwa sababu kwa akili zao wanajua yale ni masanamu wameyajenga kwa mikono yao, hayana ruh, hayana chochote cha kufanya, hajiletei manfaa wala hawezi kujizuia na madhara. Na dalili ya kwanza ni ile kuwa yamevunjwa na hakuweza kufanya chochote. Kwa hiyo malengo ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni kuwashtua wale waamke kiakili, kwa sababu hata bila dalili inatosha kwa akili mwanadamu kuzinduka, kumjua Mungu wa kweli. Baada ya kuwa wameshtuka kwamba hapa tumepotea, lakini bado wakarudi katika ile kulala kwao au kuzama kwao kwenye ujinga, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, thumma nukisu ala ruusihim lakad alimta ma haulai yantiqun. Badala kuwa mwanzo walishasema farajau ila anfusihim faqalu innakum antum dhalimun, walirudi zile nafsi zao wakasema, kweli, lakini vipi hawa tuwaabudu na ni masanamu tumeyavunja, la haula lahum wala quwwa, hawana nguvu yoyote hata ya kujitetea, wacha kutunufaisha sisi. Wakajirudi. Lakini baada ya muda, kwa sababu walikuwa wamezama kwenye jahali, kwenye ujinga, wakarudi kwenye fikra zao zile zile, bado wakaanza kumchallenge Nabii Allah Ibrahim kwa kumwambia, mbona watuambia sisi tuwaulize hawa, wewe si wajua haya hayazungumzi. Bado wanaona kutozungumza si tatizo, bado kuliona lile ni jiwe tu ama ni sanamu, wakaliona sio tatizo. Sasa hii yote ni kurudi katika jahala. Lakini baada ya hapo tukaona aya ya 68 na 69, uamuzi wao wa kumchoma moto Nabii Allah Ibrahim, na wakamkusanyia kuni kwa muda wa mwezi mzima, na wakamtengenezea manjaniq, yani kama mtego wa kutupa kitu kutokea kwa mbali, ambao kwamba waliutengeneza special kwa ajili ya Nabii Allah Ibrahim kumtupia kwenye moto, kwa sababu ni moto ulikuwa mkubwa, moto ambao kwamba kuni zake zimekusanywa mwezi mzima na watu wote, si moto mdogo.
Kwa hiyo ilikuwa hakuna anayeweza kuukaribia, hata hao ndege wanaoruka juu hawezi kufikia kupita kwa eneo la karibu kutokana na harara yake. Almuhimu, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam akashikwa, fungwa kamba na kutupwa, lakini kwa sababu aliyefanya moto uwe waunguza ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akaufanya moto usiunguze, akaleta rehma yake, nayo ni kuleta amri aliyoambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yakabadilika yale ambayo kwamba ni ya kawaida kwa moto kuwa unaunguza, ukawa ni moto ambao kwamba una baridi iliyo ya salama, na iliunguza vile vilivyomfanya awe huru tu basi. Kwa maana akaungua Nabii Allah Ibrahim kamba zilizomfunga basi, mwili wake haukuathirika wala nguo zake hazikuathirika. Hilo ndio tukio ambalo kwamba tumeliona katika darsa iliyopita. Sasa baada ya tukio lile, Allah subhanahu wa ta'ala je, akawapa nini? Akawarudishia nini watu wa Ibrahim waliomtakia mabaya wakiongozwa na Namrud? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya ya 70, wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin, wao walimkusudia uovu. Uovu si maana uovu wa ubaya, bali ni kummaliza, kwa sababu kuni zote hizo manake huyu asibaki hata athari. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kipindi ambacho kwamba moto ni mkubwa ndani yake ameishi Nabii Allah Ibrahim, ni maisha ambayo kwamba kama tulivyoona katika hadithi iliyopokelewa jana kwamba aliyasema hakuna maisha ambayo kwamba aliyaishi vizuri kama kipindi ambacho kwamba yuko ndani ya ule moto mpaka ulipofifia ndio akatoka. Kwa sababu gani? Kipindi kile alikuwa katika inaya ya Mungu. Maisha yake mengine alikuwa atafute riziki yeye, apambane, afanye hiki afanye kile, lakini pale kila kitu kwanza kupokelewa, asianguke chini, alipokelewa na Jibril alayhi salam. Kwa nini asiwe katika raha? Kwa hiyo wao pamoja na kwamba walitaka kumfanyia uadui wa kummaliza, lakini Mwenyezi Mungu aliwafanya wao ndio waliohasirika. Wa aradu bihi kaidan, wakataka wao kumfanyia uovu ubaya, nao ni kumuua. Faja'alnahumul akhsarin, tukawajalia wao ndio wenye kupata hasara. Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika aya hii anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliwasaliti wale kwa adhafu almakhluq, yani aliwasalitisha kwa viumbe vilivyokuwa dhaifu kabisa, nayo ni mbu. Mbu hawa walioshambulia watu wa Namrud, na kushambulia kwake walikuwa wakiwanyonya damu na kuwala nyama mpaka yule Namrudi yeye akawa ndio mtu wa mwisho, kwa sababu yeye ndio kiongozi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kumuonyesha uweza wake, yeye aone ya wengine asitangulie, yeye asitangulie. Nacho kwa mujibu wa riwaya ni kwamba alikuwa akiwaona watu wake walioshirikiana naye katika kumfanyia ubaya Nabii Allah Ibrahim wakinyonywa damu na mbu na wakiliwa nyama zao mpaka mifupa wakiiona. Lakini la mwisho ambalo kwamba waliishia nalo kwa mujibu riwaya ilipokelewa na Ibn Abbas ni kwamba yeye mwenyewe sasa akaingiwa na mbu kichwani, na yule mbu kuingia kichwani manake ni kwenda mpaka kwenye bongo na kumfanya kuwa hana utulivu, utulivu wake apigwe. Sasa akawa anaanza kupigwa kidogo dogo, kwanza kwanza ajipiga mwenyewe mwenyewe, kisha akawa anapigwa na mtu mwingine kidogo dogo, mpaka kuwa havitulii, mpaka apigwe sana. Mwisho yote iliondoka nayo duniani kupigwa nyundo. Maana alimwambia nipige hiyo kubwa, huenda akafa, kumbe afa yeye. Ya mwisho yani ni kupigwa yeye nyundo kubwa, akidhania hii itatakhalas na kile kilichopo katika kichwa chake. Haya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala anayafanya mambo kwa hikma yake na kwa irada yake.
Sasa angalia ujabari wote ule ambapo ulifika mahali kumtaka auwe mtu kwa kuchoma, yeye akajitakia mwenyewe afanyiwe. Maanake kimeingia kitu kikamfanya kakosa amani, kakosa utulivu, hana raha. Dawa yake ni kupigwa. Tena aamrishe yeye, nipigeni mimi hapa sijisikii. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasifu faja'alnahumul akhsarin, yeye ni katika waliopata hasara kubwa mno. Wanajainahu, sasa huyu Ibrahim, wanajainahu, tukamwokoa, wa Lutan, pamoja na Lut. Kwa nini walikuwa pamoja? Ni kwa sababu Lut akimwona Ibrahim ni ammi yake, ni ibnu akhi, ni mtoto wa ndugu yake. Wanajainahu wa Lutan ila al-ardhi allati barakna fiha lilalamin, tukamwokoa yeye na Lut, tukawaondoa pale kuwapeleka katika ardhi ambayo kwamba tumeibariki ndani yake kwa walimwengu wote. Ardhi ambayo kwamba walikuwepo ilikuwa ni ya Iraq, na Ibrahim alayhi salam na Lut alayhi salam wakaondoka kwenda Sham ambapo kwamba ni Palestina. Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu hapa ila al-ardhi allati barakna fiha lilalamin, kwamba tumeibariki ardhi hii na vilivyopo ndani yake kwa walimwengu. Nini kilichobarikiwa? Kwanza kabisa ardhi yake, kwani ardhi ambayo kwamba ina rutuba, ina mazao mengi, bali Mwenyezi Mungu amejalia kuwa na maji mingi ile ardhi. Lakini pia ni maadili al-anbiya, yani ni eneo ambalo kwamba mitume mingi imetoka hapo. Na wanasema maulama kuitwa Baitul Maqdis kwamba ni nyumba takatifu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta au amepitisha ndani yake mitume mingi. Vile vile uthbatul ma, kuwa na maji mazuri masafi na maji ya chini ya ardhi. Maji ya chini ya ardhi, tunajua kwamba chini ya ardhi pia kuna maji, si ndio? Chini kuna mito kama kulivyokuwa juu, basi yale maji ya chini ya ardhi wanavyosema asli, maji ya kwanza kuanzia na kutafaraka katika ulimwengu yanaanzia hapa. Wanajainahu wa lutan ila al-ardhi allati barakna fiha lilalamin, na tukamwokoa yeye na Lut tukawapeleka katika ardhi ambayo kwamba tumevibariki vilivyomo ndani yake, lilalamin, kwa walimwengu. Wa wahabna lahu Ishaqa, tukampa yeye Ishaq mtoto ambaye kwamba ni Ishaq, wa Yaquba nafilatan, na Yaqub kama ziada. Yaqub babake ni nani? Ishaq. Ishaq babake ni nani? Ni Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa pamoja na umri wake kusogea Nabii Allah Ibrahim, akampa mtoto, akampa na mjukuu. Wanaarabu wanasema nafila, ziada ni baada ya mtoto, mtoto wa mtoto ni ziada kwako, na wanafika kwako wewe kwa sababu ni fulani bin fulani bin wewe mwenyewe. Wa kullan ja'alna salihin, na wote tuliwafanya kuwa ni watu wema. Ai wa kullan min Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, kwa maana wote Ibrahim, Yaqub na Ishaq na Yaqub, ja'alnahu salihan amilan bi ta'ati llah, walikuwa ni wema wanafanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema wa kullan ja'alna salihin, Tukawajalia wao ni wema. Hal je, Mwenyezi Mungu anawafanya wema baadhi, wengine sio wema? La, maana tafsiri ya wenye ilmu wanasema kila mtu kajaliwa kuumbiwa wema ndani ya moyo wake. Kila mtu ana kama chip ya wema, maana ndio lugha ya kisasa. Maana kila mtu simu, alafu watu wa chip ndio yawa simu, si ndio? Aiwa. Sasa kila mtu kaumbiwa kuupenda wema. Sasa na hata ile kwamba baada ya kuwa waupenda ule wema ukapewa kitu kinachofuata nacho ni al-qudra, uwezo kufanya. Sote hivyo tunashare kama wanadamu. Mwenyezi Mungu ni adil, ni mwadilifu, haiwi kwake wala haifanani na uadilifu wake kuwa wengine kawafanya wameumbwa ni wema, wengine wawe ni waovu. Sasa patakuwa na hukumu gani siku ya Kiyama? Utaiita uadilifu kwamba kumbe haya ni majaliwa, kama wanavyosema wenyewe vijana, haya majaliwa yangu ndivyo nilivyojaliwa. La, hapa Mwenyezi Mungu jaali yake ni kwamba kwanza amejalia watu kupenda ule wema, lakini pia al-qudra, kule kuweza kufanya ule wema. Sasa imebaki wewe iktisab, kufanya ili, maanake nataka kulifanya, irada. Sasa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, pale ni irada, ni jambo lako wewe mwenyewe na akili yako, nataka lipi. Ama kulijua jema na kulipenda umeumbiwa, na pia kuwa unaweza kufanya ile jema pia umeumbiwa nalo, na ndio maana ukawa wewe ni mukallaf. Mukallaf maana sheria inakubana uyatekeleze, na taklifi hii inaondoka unapokuwa huna akili, au wewe hapo hujakuwa mtu mzima, kwa maana huja baleghe, lakini pia unapokuwa labda umelala maeneo ambayo kwamba pale huna irada pale wewe taklifu sheria inakufanyaje? Inakuachia, haikukamati. Wanajainahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin, tukamwokoa yeye na Lut kuwapeleka katika ardhi ambayo kwamba tumeibariki ndani yake kwa walimwengu. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan, tukampa yeye Ishaq na Yaqub kama ziada. Wa kullan ja'alna salihin, na wote tuliwafanya ni watu wema. Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina wa awhayna ilayhim fi'la alkhairati wa iqama as-salati wa ita'a az-zakah wa kanu lana abidin. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema waja'alnahum a'immatan. Sasa hii ni choice, kufanywa kuwa ni mitume ni choice ya Mwenyezi Mungu. Ama daraja ya chini ya kuwa wema, hii tuna share sote, kuwa hii daraja ya chini ya kuwa sisi ni mwema, nina elimu, sina elimu, sina nini, hiki ni kila mtu anatakiwa akitafute mwenyewe kwa nguvu yake. Kuwa wewe utakuwa na daraja gani ya elimu kwamba umefika juu, basi hayo majaliwa Mungu kwa mujibu wa ufahamu aliokupa Mungu, kama riziki. Mwenyezi Mungu anagawa fahamu za watu kama anavyogawa riziki za watu, lakini kwako kinachotakiwa ni juhudi, kinachotakiwa wewe ni juhudi. Na ndio maana kwenye darasa moja huyu atoka wa kwanza, atoka wa mwisho, wote mwalimu ni huyo huyo, mada ni hiyo hiyo, mtihani waliofanya ni huo huo. Yale kadhaa na kadari ya Mungu, kila mtu na kadari yake. Lakini kinachoangaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwake, kwa nadharia yake, kwa mtazamo wake, ni juhudi yako. Umefanya juhudi kiasi gani? Na kwa kadri juhudi yako ndio Mwenyezi Mungu anakupa kima ya thawabu zake. Una uwezo wewe wa kubeba tani moja, ukabeba tani moja yote. Una uwezo wa tani moja ukabeba kilo 5. Utalipwa tani moja? Utalipwa kwa mujibu wa ulichobeba, nacho ni kilo 5.
Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kipimo cha malipo kwa kinachoangaliwa ni juhudi. Hata sadaka, mimi nina uwezo kutoa milioni nikatoa 500,000, nusu nzima nimetoa, alhamdulillah. Lakini mwenzangu ana uwezo wa 100,000 akaitoa yote, yule atanishinda mimi niliotoa 500,000, kwa sababu mimi nimetoa nusu ya uwezo wangu, juhudi yangu imeishia nusu, mwenzake juhudi yake imekwenda wapi? Yote nzima. Na hivi hivi ni kwenye ibada zote, hata kwenye swala. Swala utalipwa kwa mambo mawili: suqutul hukm, kule kuanguka kwa hukumu kwamba wewe ni tariku sala au sio tariku sala. Kwa kuwa umeingia msikitini umeswali, wewe ni mwenzetu, wewe ni mwenye kuswali. Ama malipo ya swala ni kwa mujibu wa khushu', kwa mujibu wa khushu'. Khushu' ni hudhurul qalb, ni kule kuhudhurisha nafsi yako na moyo wako kwenye ile swala. Swala ni munajah, ni mazungumzo baina al-abdi wa rabbih, ni mazungumzo baina ya mja na Mola wake. Ukisoma ile alhamdu yenyewe ni mazungumzo baina yako wewe na Mola wako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Yale ni mazungumzo. Sasa ikiwa wewe umeingia kwenye sala, nusu ya swala yako wewe ulikuwa haupo kabisa, umeinama na kuinuka, kwa fadhila za imamu ndio umeiswali sahihi, hukuswali nusu au kuongeza, basi utalipwa kwa kiwango kile ambacho kwamba wewe ulikuwepo ndani ya swala. Kama swala thawabu ni 100, 50% hukuwepo kwenye swala, hukufikiria swala yako, wewe thawabu 50 zimepotea filmia. Ama waliyadhu billah, ukiingia wewe tangu takbira Allahu akbar ukatoka ukaingia kwenye yale ambayo kwamba yamekushughulisha kwa mujibu wa ulichotoka nacho nje, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe hiki kiwe kile, iwe ni michezo, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atukinge na huko. Basi watoa salamu wewe, make wewe hukujaza mtihani, utapewa, utawekewa zero. Mwalimu atakachopata hasara ni kutumia wino wako kukuwekea zero, lakini hana nafasi ya kukupa nini credit yoyote, kwa sababu hukujibu. Malengo ya sala ni connection, ni mawasiliano, mazungumzo baina ya Mwenyezi, baina ya mja kwenda kwa nani? Kwa Mola wake. Sasa wewe hukuyafanya hayo, hayakuwepo hayo mawasiliano, hakuna malipo. Sasa tunarudi kwenye nukta ya sasa ya msingi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia kutupa vitendea kazi. Kwanza katuletea mitume kutuongoza, akatuachia watu wanaorithi mitume nao ni maulama, na ndio maana kazi ya dawa itaendelea na haitoacha kuendelea, bali Mwenyezi Mungu katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Mwenyezi Mungu ameileta hii ilmu na ataleta watu ambao kwamba wataibeba. Wamekuja kazi yao ni kuirudisha, kusahihisha ufahamu na kuileta, kuzirudisha kauli kwa watu waliokuwa sahihi. Na yote hayo ukiangalia ni katika kila kipindi anachoishi mwanadamu, Mwenyezi Mungu hutoa katika hawa watu yule ambaye kwamba akili yake yawa zaidi kiasi kwamba yani haifiki mahali ulimwengu wa Kiislamu una majahili watupu, hakuna mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kutatua ufahamu ambao kwamba labda utatetereka kuhusu kitabu chake. Si tumeelewana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hata huo ufahamu pamoja na kuondoka mitume na kubaki wanaobeba jukumu la kufikisha, hata huo ufahamu kaudhamini kwa kuwepo watu ambao kwa Mwenyezi Mungu anawapa vipawa zaidi. Waambiwa shekhe huyu ni kipaji, sio kwa sababu yeye ana kitu cha kipekee mwenyewe yeye kajizidishia, bali Mungu anawaleta watu wale, anayaona yale ambayo kwamba sisi watu wa kawaida wenye elimu ndogo hatuyaoni. Ni rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kudhamini kuendelea kubaki ilmu, sheria yake ina nini? Ina watu wanaoilinda, watu wasikosee kufanyaje kuifahamu.
Sasa wameondoka mitume, wamekuja maulama. Maulama nao kwa daraja yao kuna wanaoletwa magenius ambao kwamba hawa ndio mu'tamad, hawa ndio ambao kwamba tunawategemea katika kuendelea kututafsiria Qur'ani na Sunna kwa mujibu wa asri zetu, kwa mujibu wa muda tunaoishi. Bila shaka tunajua kwamba kuna Qur'an, kuna Sunna, alafu kuna ijma, lakini pia kuna tarikh katika sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasoma matukio, tunasoma yote haya. Kuna salafu saleh, watu wema, tunasoma kutoka kwao, lakini hivyo havimalizi, kwa sababu masdaru tashri', kitu cha kwanza ni Al-Qur'an na Sunna. Ama al-ijma, pamoja na kwamba ni eneo ambalo kwamba watu wote wameafikiana, lakini huwezi kuifanya ijma ya miaka karne. Maana leo tuseme ni karne 14 zishapita tangu kufa kwa Mtume. Mtume ndo hayupo, si ndio? Baada ya hapo ni ijma za maulama kusema hili tumekariri ndio sahihi. Sasa ulimwengu wa miaka hiyo na ulimwengu huu wa leo, ijmaa zetu zinaweza kuhtalifiana kwa mujibu wa dhurufu, kwa mujibu wa maisha tunayoishi. Wewe leo angalia, chukulia sheria za zamani za kwenye haji, wala sio zamani. Maana yake ukisema zamani unazungumza miaka kadhaa huko, miaka 30 tu nyuma, 40. Katika sheria ulikuwa huoni watu wanakwenda kupiga mawe jamra ila baada zawali, baada ya kupinduka kwa jua, yani baada ya dhuhuri na kabla ghurubu shams, kabla ya kuzama kwa jua, watu wamemaliza hiyo shughuli. Kwa kipindi kile huwezi kusema patatoka hukumu zaidi ya hiyo, kwa sababu baada ya dhuhuri saa 7 mpaka saa 12, masaa 5 waliokwenda haji watu 1000 2000, na hakuna kuminyana. Ni muda wakati fulani hilo jiwe pia lipigwe, watu wachache, watu wachache. Lakini angalia mambo yalivyobadilika kufika mahali stampede iliyotokea au msongamano uliotokea mwaka 2016 17 ile 17 ile walikufa watu elfu ngapi siku hiyo? Watu walikufa wengi kisa msongamano, kwa kuwa watu wanakwenda kupiga mawe. Mwisho yote sasa hivi ukiangalia kwenye TV masaa 24 watu wanapiga mawe, na maulama wamekariri kutokana na maslaha ya umma, kwa sababu eneo dogo, ulimwengu umekuwa rahisi watu kufika, watu wamekuwa wengi. Wakati wa karne ya nyuma huko miaka 1400 hatukuwa watu bilioni 7, sijui kama tulikuwa labda bilioni 2 tu. Leo tuko Waislamu wenyewe wako bilioni 2 peke yake, ndio ulimwengu mzima wa zamani, na wanakwenda watu milioni 5. Wakati fulani ulipokuwa serikali haijashikilia mpaka milioni 5 inasemekana walikuwa wanafika Makka, tofauti na sasa kidogo wamedhibiti. Sasa sheria wakati ule huwezi kuifanya kwamba ndio sheria hiyo hiyo yaweza kwa wakati huu. Lazima wawepo watu ambao kwamba wana daraja ya ijtihadi, wana daraja ya kuweza kutoa hukumu kwa mujibu wa maslahi ya watu wa sasa bila kukhalifu sheria. Sasa hiyo ndio daraja ya ijtihadi, wanatoa hukumu au inaitwa istinbat katika nususu ash-shar'iyya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, mitume, maulama, katuachia kitabu, haya yote la bado hafu duat, watu wa dawa. Kila siku wewe kwa mji wetu kama Watanga, wewe utasema waachwa usisikie dawa. Kila eneo kuanzia misikitini, kwenye madaris, sasa hivi redio za Kiislamu zipo, simu yako imejaa dawa zinazoingia. Wewe utatoa sababu gani hapo? Utasema majaliwa? Hapana, ni irada, irada, hujataka, ni ile passion yako, shauku yako, huja kuwa na jambo ili jambo, huja kuwa na shauku nalo, huna mpango nalo, waliyadhu billah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, tuko katika hapa, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina wa auhayna ilayhim fi'la alkhairat wa iqama as-salati wa itaa az-zaka wa kunna lana abidin. Waja'alnahum a'immatan, wajalia wao Kwamba ni yahduna biamrina, wanaongoa watu, wanawaongoza watu kuingia kupata uongofu kwa amri kutoka kwetu, kwa amri yetu. Wa auhaina ilaihim, tukawafunulia wao fi'la alkhairat, wafanye mambo mazuri ya khairi, wa iqama sala, na kusimamisha sala, wa itaa zaka, na kutoa zaka, wa kanu lana abidin, na wao walikuwa kwetu ni wenye kufanya ibada. Wa Lutan, na Lut, hii ni habari yao insha Allah biidhnillah. Tutaendelea katika darsa inayofuata kwa sababu muda umekwisha, baada ya dakika 10 tu insha Allah darsa kwisha. Insha Allah tutaendelea na habari ya Nabii Allah Lut na watu wake, japo kwa mukhtasar sana kulipokuja katika Surat al-Anbiya, kwa sababu katika Surat al-Hud tayari ilishazungumzwa habari yao kwa urefu na tulishaisoma. Kwa muda uliobaki insha Allah tuangalie fatawa zilizokuja, maswali mawili matatu kuhusu maswala ya wakfu. Leo tuanze na swali la kwanza, nasema kuna kisima kimewekwa ni wakfu, na eneo lile watu wengi wamehama, hakuna watu, yuko mtu mmoja tu jirani. Sasa swali lake anauliza, je, kisima kina gharama kukiangalia, kukisafisha, makalavat kama siku ya kileo ni mambo kutengeneza makalavat na nini, kakikuta pengine cha mawe cha anguka anguka, makikalavat ukiliweka sasa hivi nimeliweka, lakini wakati wa zamani ni mawe mawe tu. Sasa mawe yaondoka na nini, maanake inahitaji kuangaliwa na kufanyiwa tarmimu, kufanyiwa repair, ni gharama. Je, naweza kwa sababu mimi nagharamika kufanya nusu ni mimi, nusu ya kinachopatikana nikiipeleke kwenye wakfu uliowekewa? Si tumeelewa na swali? Tumesema wakfu ina hukumu kama wasia, hakuna kubadilisha. Ukibadilisha kwenye wasia, basi ukumbuke wewe ndio utakobeba dhamana, utakobeba jukumu, dhambi. Na kwenye wakfu ni hivyo hivyo, hukamati. Sasa hapa ni kwamba ndio maslahi ya kisima kile yapo katika kuingiza gharama, na wewe sio uliweka wakfu wala sio mas'ul, lakini nikiokoe niingize gharama ambazo kwamba nusu itakuwa ni kwangu, maanake kitakachopatikana naingiza kwangu, nusu itakwenda kwenye wakfu. Nini hukumu? Aljawabu, Sama Sheikh anajibu kwamba al-awqaf yanaangaliwa maslahi yake. Palipo maslahi yake ndipo watu huchukua hukumu. Ukiangalia maslahi yake hapo baina ya kuachwa mpaka kikaharibika na kupotea maji, na kuwa yule atie nguvu zake na juhudi zake, alafu ajilipe kwa nusu ya thamani ya kinachopatikana. Vipi penye maslahi? Penye maslahi ni kufanyiwa kazi, maanake kutengenezwa na huyu aliyeingiza nguvu zake kuchukua nusu ya thamani ya kinachopatikana.
Sasa mji umehama, umehama, maslahi yatatoka
Maslahi yeye mwenyewe atajikodisha, si atumie maji yeye mwenyewe, si akitumia maanake kama ni atakifanya kwamba ni chake, labda kilikuwa chaingiza shilingi 100, atalipa 50, 50 ni yeye mwenyewe.
Kama katumia 30, ye kama katumia 30,
Naam, kama katumia
katumia 30 tu kurekebisha.
no, kinachoangaliwa sio kama kaingiza pesa, kaingiza juhudi yake ya kukiangalia, kukitunza, kukilinda, kukifunika, kukifunua, sikina mambo mengi. Sio kwamba anachukua pesa hapa watu wafanye, kafanya yeye mwenyewe. Sasa ile yote ile kile kukiangalia tuna kukilinda ni thamani. Sasa almuhimu, wakfu ni kama yatima vile vile. Yatima Asli yake kwa ubora wake umfanyie yote kutoka kwako, lakini kuna wakati huna hata kumlisha. Sheria imekupa nafasi uchukue katika mali yake, ununue vyakula umlishe, na humo wewe pia ukiwa utapata kula kile ulichompikia, mtakula kwa maarufu, kwa wema. Kwa hiyo wakati fulani sheria kweli na bana, lakini sasa hatuli cha yatima, hatuwezi kukigusa mpaka akuwe ndio tumpe, afe njaa, inabidi kichukuliwe, anunuliwe chakula. Haya, mimi sina chakula cha kumwangalia huyu, ale yeye tu, mimi nafa pa, ataangaliwa na nani? Sabini mimi nile kidogo, yani nisife tu basi. Kitu cha msingi katika sheria ni kwamba kula kwenyewe kule kule kwa maarufu, yaani wala huna wasiwasi, kisivuke mpaka. Manake ili niweze kuishi mpaka kesho ni mle mle mmoja, basi ule huo mmoja. Tena chakula cha thamani ya chini, ili nisije nikapotea, kwa sababu mali yenyewe ni kidogo. Ni kwa kuchemsha mji, basi huo uji. Kuchemsha mji uji, basi na uchemshe huo uji, ili mradi kwa maarufu, kwa maana we mwenyewe una himma, una wasiwasi na unataka kisipotee. Kwa hiyo kwa hali hii anaweza huyu bwana akachukua nusu, kwa maana kama ni shilingi 100 ilitakiwa ilipwe kwa yeye, kwa kuwa anatumia, awe analipa nini? Analipa 50. Je, mtu ameandika wakfu wa familia ya fulani, familia fulani imetoa wakfu kwa msikiti, yeye akataka kubadilisha huu wakfu umetolewa na fulani, sio kwamba amebadilisha wakfu usiende kwenye eneo lililowekewa wakfu, la, kama ni nyumba iko vile vile na inakupeleka pesa msikitini kwa matumizi ya msikiti, lakini alwaqif aliyetoa wakfu badala ya fulani bin fulani kaandika fulani bin fulani, mtu mwingine. Je, nini hukumu yake? Atapata dhambi? Naam, atapata dhambi, haifai kwake, kwa sababu wakfu aliyejitolea, madam amejulikana ni fulani ndo alifanya kheri ile, usinasibishe kufanywa kheri ile na mtu asiyekuwa hakufanya.
Baada ya kifo baada ya kifo au kabla ya
Naam, akatoa wakfu wakati yuko hai, alikuwa hai, kashatoa.
hai.
Sasa huyu ambaye kwamba anasimamia kwa njia moja au njia nyingine, pengine ameona huyu labda hapendekezi kwake, labda anahusuma naye au nini, tukimweka fulani itakuwa bora, hata tumweke watoto wake kuliko yeye baba mtu pengine. Makosa, abaki huyo huyo alijitolea. Huna nafasi ya kubadilisha hata jina la alijitolea, japo mbele ya Mwenyezi Mungu hata ukibadilisha wewe havina thamani yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amjua alitoa na lile jambo laendelea. Swali jingine insha Allah ambalo kwamba tutalifanya kuwa ni la mwisho. Mtu anauliza, mtu anasimamia mali ya wakfu, sasa ile mali ikapata madhara kwa kuungua, mali ikapata madhara kwa kuungua, je, nini hukumu ya dhamana yake? Hapa ziko hali hizi tatu: awe ni kwa kukusudia, au kwa kusahau kuhifadhi, au kwa bahati mbaya. Si tumeelewana? Mathalan, yani ulitakiwa uzime moto wewe eneo uliopo ambao kwamba ndio penye wakfu, ukauacha kwa makusudi, ukauacha kwa kuwa umesahau, au ni bahati mbaya moto ulikuwepo ukarushwa na upepo. Si tumeelewana? Nitolee mfano huu, unaona unafanana zaidi na waqi. Moto ule uliokuwa kwenye ghala la mali za wakfu umeuwasha wewe kwa ajili ya labda kufukuza wanyama, kuwa ni moto kwa ajili ya mwanga, kulinda. Kwa Hali ya kwanza akaja upepo ukapeleka ule moto bila wewe kuweza kuzuia chochote, ukaunguza ghala. La pili, ukausahau ule moto wewe uzima, utakiwa uzima ukauacha, ukaunguza au ukauchukua ukautupa kwa makusudi. Tabani hii ya mwisho ya makusudi, pamoja na dhambi anabeba dhamana, si ndio? Kwa sababu kusudi siku zote unabeba dhamana. Tuje la swala la kusahau. Je, kusahau anadhamini au hadhamini? Ha? Anadhamini. Kusahau anadhamini kwenye mali ya wakfu. Ama alkhata, kwamba ni bahati mbaya hakuweza, yani ni kitu ambacho kwamba ni kwa makosa ya kibinadamu ambayo kwamba yani hakuwa na hana hila na yeye alivyofanya. Tukizungumza khata, maanake amekosea, lakini kwa jitihada yake alikuwa wakati ule ndio sahihi kwa mujibu wa nadharia yake, lakini njia aliyotumia ikawa sio sahihi. Basi Mwenyezi Mungu humlinda kwa ile nia yake kwamba alikuwa amejitahidi kutafuta njia sahihi, lakini ameikosea. Mwenyezi Mungu humuondolea ile dhamana. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo unapokuwa umesimamia mali ya wakfu ikaharibika kwa njia ya kwa makusudi, unadhamini. Njia ya kusahau ili kulinda, maanake mtu sasa, nimesahau tu, haiwi nyepesi kiasi hiko, unadhamini. Ama alkhata, bahati mbaya, hiyo hudhamini. Mwenyezi Mungu ametufanyia takhfifu, kwa sababu kama ni hivyo kila mtu angefanyaje? Angeacha hii kazi, sote tungeogopa, kwa sababu swala la kukosea huwezi kuepukana nalo. Wewe ni binadamu, alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Naishia hapa, tunaendelea na darasa yetu tena insha Allah baada ya kesho, kwa maana kesho kutwa, kesho insha Allah hapa tutakuwa na darasa, tutakuwa na mashindano ya watoto wetu na madrasa zetu zote zitafanya musabaka wa Qur'ani insha Allah biidhnillah, na tutaendelea Jumatatu. Allahumma ij'al jamal hadha jamal marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tadafina wala min bainina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layla wa atrafa an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad.